Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Hizi ni update mbalimbali za kimichezo. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Baada ya Young Africans kuchukua ubingwa wa CRDB na kupitisha kombe lao kutoka Dar es Salaam bandarini mpaka makao makuu Jangwani, huku akipita mitaa ya Msimbazi ikiwa so paredi rasmi, ila mashabiki wamejitokeza kwa wingi kusapoti harakati zao. Wilson ORUMA, mchambuzi wa soka Tanzania, anasema kama kweli unapenda football basi unampenda Feisal Salum Abdallah. Otherwise, if you really hate him, badilisha mchezo wa kushabikia. Kuna michezo kama rede, mdako na kadhalika. Jana pale Amani Stadium nilikataa na nilikaa jukwaani na mashabiki wa Young Africans, na hapo ndipo nilipojua they don't really hate him. Baadhi ya watu wapo, lakini hope thou they can testify, kwa sababu they are just hate the fact kwamba hata baada ya kila kitu kilichotokea kwake na kuhama Young Africans, bado Failasufi ameendelea kuwa mchezaji bora maradufu kuliko hata alivyokuwa Young Africans. Kwa sababu unamshangiliaje mtu ambaye unamchukia? Failasufi alifanya shughuli zake za kila siku, wakalipuka kwa shangwe bwana, ingawa baadaye walirudi kwenye default setting. Kama unapenda football, unampenda Feisal Salum Abdallah, you just can't hate him. Kuna ng'ombe humu utasikia wewe chawa wa Feitoto, basi huwa anacheka tu, lakini kama kufurahia kazi ya miguu yake, you are the most complete midfield kwa kizazi hiki cha sasa, ni uchawa pia. Let it be. Ni burudani na ni burudani ya hadhi kubwa kumtazama kwa mpira wa miguu ukiwa kwenye miguu yake na kutii amri zake. Wanaosema sio MVP msimu huu, in the fact kwamba amepita na Aziz Ki bao 22 kwenye ligi, lakini ukiweka na takwimu za kombe la CRDB Federation Cup, Feisal ana goli moja zaidi ya Aziz Ki ambaye magoli 19 plus 3 anakuwa na assist moja zaidi ya Aziz Ki mwenye goli 7 plus 2. Tuachane kwanza na haya mambo ya takwimu. Jana kwenye jicho langu eye test tumeshuhudia who is real MVP kati ya Feisal Salum Abdallah na Aziz Ki. Unapotumia takwimu kwenye football ni vizuri ukazitumia kwenye mustakabadhi na muktadha sahihi unaoambatana na ubobevu mkubwa wa kufahamu mchezo wenyewe. No Stephane Aziz Ki, no Pacome Zouzoua, no Max Nzengeli, no Khalid Aucho. It's Feisal Salum Abdallah, Failasufi. He was everywhere. Not wanaosema hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu, lakini hizi taratibu zinazoendelea, Feitoto anaweza kuuvunja huo msemo na akafanya vile anavyotaka yeye. Na yeye kama unaupenda mpira basi unampenda Zanzibar Finest, hakuna namna unaweza kuepuka hicho kikombe cha Failasufi Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah, the MVP season 2023-2024 kwa mujibu wa Wilson ORUMA.